Mheshimiwa Mwenyekiti, nyanda za juu kusini tunazalisha mazao ya biashara na mazao ya chakula ambayo ni mazao mchanganyiko. Ningependa kujua kwa wizara ina mkakati gani wa kufungua soko ambalo litakidhi vigezo vya kibiashara, soko la kimkakati ambalo litasaidia ndani ya nchi yetu lakini pia nje ya nchi ambazo ziko karibu na nyanda za juu kusini.
Jibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Omar Ngumba.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Aida, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Ni kweli nyanda za juu kusini ni mikoa ambayo ya kimkakati na tunaitegemea sana katika uzalishaji wa mazao ya chakula katika taifa hili, ukizingatia zaidi ya asilimia 60 ya chakula cha nchi hiyo inazalishwa katika nyanda hizo. Kwa hiyo ni mipango ya serikali kwanza, kama sasa hivi tuna miradi ya kujenga maghala na maghala mengi tunajenga katika nyanda hizo ambazo tumeshaanza kujenga pale Makambaku, Rukwa, Katavi, Songwe na sehemu zingine. Lakini nimhakikishie kwamba tunatambua fursa muhimu iliyokuwepo hasa katika mkoa wa Rukwa na Katavi, hasa kuaccess soko la Kongo. Tupo katika mikakati ya kujenga soko la kimkakati katika mpaka na Kongo ili tuondoke kwenye kujitegemea kuuza Kongo kupitia soko la Zambia.